Tangchun. Tangchun. Nini? Ambaye uko salama sasa. Kaishapata suluhisho la hiyo kitu. Kamgusa. Ah, samani, samani. Kwa hiyo kako salama aka sasa. According to Doctor Kizamilo Ngalawa. Vipi? Ha? Kuna nini tena? Binti kafungua macho. Ah, hujafa. Hujafa. Usijali, usijali. Ah, kumbe yuko hai hajafa eh? Yu hai huyu, hajafa. Wakati huo jamaa yangu kupando pili, yeye ndo kama anapata fahamu. Manzi yake wa zamani yule pale. I say, manzi yule pale. Kwa hiyo jamaa hakupofuka macho, ina maana yeye sababu anamuona. Na ile silaha kazi yake ni kupofushaga macho. Yaani haikuachi salama hata siku moja. Kizaazaa kizito. Jamaa kamsogelea manzi yake se. Alo, alimpendaga sana udemu. Leo imekuwa hivi tena se. Ndio hivyo, kayataka mwenyewe. Piga kelele moja kwa nini? Wai shampa. We shampa. I say. Kayavagaa mwenyewe mwanamke. Halo. Mambo hayo. Shughuli.
严大夫，
Binti alikuja anasema kwa maoni yangu, ubinti kajiua. Kosa ni kosa tu, wala usijilaumu sana. Yaani usijilaumu sana. Usijilaumu kwa kitu ambacho wewe uhusiki nacho. Yaani damfu. Teng Zeng Jao amefanya hivi akaambia, lakini at least
无处可逃的时候，
basi at least amejua kosa lake ni lipi. Yaani at least ameelewa kabisa kwamba alikuwa, yani umeelewa, at least umeelewa kabisa kwamba ubinti kafanya hivi kwa ajili ya uselfishi wake. Dawa ikatakiwa kurudi kwenda kwa mzee mzima.
老师醒了，老师醒了。
Mwalimu kaamka. Mwalimu kaamka. Mzee kaamka baada ya kupelekewa dawa ile. Binti kajitahidi kutengeneza dawa kwa ajili ya mzee na imekaa vizuri.
您觉得怎么样？
Hali ya mzee ikoje?
像是
Sema mzee hali yake si mbaya. Basi iko hivyo.
没什么。
Ambaye hakuna chochote, siwezi kufa. Kweli babu?
孙敏，
Kabisa chali yako akimbia kwenda kumwambia Sunmin haraka.
老头，没事的话，
Wewe mzee, kama huna chochote basi mimi na kikombe cha chai hapa.
茶。
Wewe si hauna chochote? Ashika. Dingi anacheka cheka.
是。
Kwa kuwa ni sawa, basi mimi na sepa zangu.
好了，
Anasema kwa kuwa ni sawa yanaondoka. Binti Sunmini huko kupanda pili. Mtoto wa kike ni moto. Chali yangu anakuja kumfuata.
醒了，是
Mwalimu Sunmini mwalimu ameamka tayari.
那就好了。
Basi ni vizuri.
那家伙走了吗？
Vipi ile fara nimeondoka?
一大哥吧？
Ambayo chali unasema au kaka mkubwa.
啥呢？
Anakunywa chai na babu. Binti ampendi jamaa hata siku moja. Yaani haijawahi kutokea hata siku moja akajikuta anampenda jamaa au anamuelewa.
我要跟他报告呢。
Akaambia wewe ndio utaripoti kwake. Mimi siwezi kuripoti. Ngombe na wewe pia ulipewa sumu, eh? Umesaidiwa kwenye hiyo sumu, eh? Mzee akamfuata Chali.
不死就
Ambia kama una matatizo tulia. Uje na mpango. Akaambia usinilaumu mimi kwa kuingilia mambo yako.
你
Ambaye ingelikuwa sio wewe, saizi ningekuwa nimekufa. Labda pengine kuna nafasi ya kunywa katete. Hiyo sawa.
Unaja kuongea.
主要是
Mimi nitakusaidia wewe mara nyingi kama utakuwa unaongea maneno mazuri kama haya.
妖物，而我
Ila wewe ulimsaidia mtu mbaya na mimi nikakusaidia wewe mtu mwema.
人渣。
Sasa hapa ndo unagundua nani mtu ambaye si sahihi.
是我错了，你是对的。
Anaambia mimi nimekosea kipindi hiki na wewe uko sawa. Wewe yao ndio yani ni mpuuzi sasa.
孰能无故？
Anaambia watu sio wema katika mambo fulani. Ambao usifanye kosa lingine mzee.
你是上官金虹的弟子，
Wewe ni mwanafunzi wa Shangwan.
吴妖物在江湖上恶行，
Wewe hao ni shetani.
上官金虹在这帮凶，可上
Shangwan Jong yuko hai. Yaani yuko hai. Wakati Shangwan alivyokuwa yuko hai anasema Ufara alifanyaga ujinga kwa ajili ya pesa.
前
Alichokuwa anafanya ni kwa sababu ya pesa.
脆的说不是。
Alijua kwamba ndugu yake ana pesa ambayo yeye angeichukua.
照你的话说，
Kutokana na wewe, yani na maneno yako na kumbukumbu yako, wewe unataka kumuua Ufara kama mzee.
龙凤金环，
Dragon pamoja na Phoenix Golden Rings. Anasema kabisa hizo ndo kitu ambacho alikuwa anastaka. Binti akasikia siri. Siri mzee alikuwa anamwambia Uchali. Binti ampendi Uchali hata kidogo. Lakini babu anapompatia habari kama hizi inamuudhi sana mtoto wa kike. Sio kidogo. Haya. Huko upande wa pili leo katika sehemu hii.
客官，
Bwana mkubwa alikuja hapa. Bwana karibu.
我是来找人的。
您找谁啊？
Wewe ni nani?
三
Unamtafuta nani? Akamwambia ah.
在那儿。
Sanaa. Sanaa. Sanaa anaitwa yuko busy. Jamaa anamtafuta Sanaa.
这个真好啊！
Leta pesa, leta pesa. Bwana mkubwa anamtafuta Sanaa, ikabidi asogee.
别啰里啰嗦的，
Anamsogea. Sanaa kainua macho yake. Nini?
哟，这位客官，
Wewe ni nani? Ah, huyu mgeni ofisa.
嘛，
Ana macho mazuri kweli. Si wa kawaida yule kambea.
好友的消息，
Ambaye nataka kumuulizia rafiki ambaye namjua.
不知相识
Rafiki sijui jina lake anaitwa nani?
一峰。
Anaitwa Yifeng. Yifeng.
印象。
Hapana, simjui huyo.
我这个人啊，一向享受尊重。
Mimi siku zote nimekuwa nikifurahia heshima.
我看不到。
Wala sioni heshima katika macho yako.
客官岂不是说笑了？
Wewe si mgeni afisa tu. Si tuko kwenye pabu yetu, tuko wengi.
这么多人，
Watu wanakuja kila siku hapa. Wanakula, wanaondoka, wanafanya kila kitu, wanakunywa. Hey! Hello, utaongea sana.
别废话，
Ongea ujinga we. Niambie kwa wapi?
气嘛，
Ambaye sioni kama haya matisho ni mazuri.
说吧。
Sasa unafanya hivi mbele za watu uogopi au? Watu wako na visilaha silaha vyao. Jamaa akashangaa. Wamemzunguka wote wako na visilaha. Check hiyo.
虽然呢，动就能杀了我，
Nilidhani kwamba unafikiri kwamba unaweza kaniua na kidude kama hichi. Yaani, hem jiulize baada ya kuniua nini kitatokea.
你就
Na maana watu wote ambao wako hapa watakuua wewe.
你怎么知道我不行？
Ulijuaje hayo yote? Nilikuwa najua tu.
试试。
Au unafikiri kwamba jaribu sasa.
那句“双拳难敌四”，
Unafikiri kwamba hiyo sentence ni ngumu? Niwe. Akatoa ile silaha yake.
告诉一峰，叫尤大
Mwambie Yifeng, Tianzeng, mwalimu wa Tianzeng amekuja hapa.
去哪儿？
Yeye anajua ukimwambia hivyo. Habari za Tianzeng. Kuna mijitu hapo. Huyu bwana mkubwa akaondoka mwalimu Tianzeng. Tianzeng. Wazee leta hela, leta hela. Weka pesa. Wewe jamani wazee, sio kila kitu ni pesa bwana. Haraka leta pesa wewe.
继续继续，蛋啊！
Endelee, endelee. Ufara huyu ananitishia mimi. Wewe ngoja.
哎，去哪儿啊？
Yifeng huyu hapa. Wewe unaenda wapi kama unaogopesha kweli? Sasa umetoka wapi? Akaambia wakati ulionyongwa tu hapo ndo nimekuja. Shingoni anasema yeye. Nilikuwa napanga kusaidia, mara nikaangalia nikashangaa yeye.
我救你。
Basi baadaye nikaona umesaidiwa na watu. Kaambia alafu wewe fara wewe.
我小子，刚才他要动手，
Wewe unajua alikuwa anataka kufanya nini?
哎呀，
Ningekufa. Ah, wewe unakufaje wewe?
可他还算是有点道义
Wewe bado hata hivyo bado atakuwa anatafuta alichokuwa anakitaka. Wewe unamjua jamaa?
啊。
Ambaye kwa nini kimetokea?
想套我的情话，
Nataka nimalize deni langu na mtu.
要是卖的话，
Ah. Vipi kuhusiana na vitu vyangu? Akamwambia nikiviuza?
我还
Ukweli ni kwamba mimi najali sana kuhusiana kama utaniuza.
说，眼里没有什么东西
Ah! Wewe fara unanifikiriaje mimi?
把你当。
Mimi ni rafiki yako, sio mtu tu.
是不会出卖朋
Wewe unafikiri kwamba nitakusaliti? Haya, nitakusaliti. Akamwambia nini? Kuta wewe jachali. Unaweza kusema nini kama haya? Ambaye kwa sababu wewe bado unakudai pesa. Eh?
吃大亏了。
对嘛，这样才是你嘛。
对什么？
Ah. Jamaa anasema anamdai hawezi kumuuza.
教以后，
Ambaye baada ya kuwaua hawa mbwa na kulipa.
行，
Basi nisaidie kumpiga hata kadhaa kwa ajili yangu hiyo.
我叫你买的东西
Akamwambia ndio.
买的，
Mimi nimeleta kitu, wewe hujaleta chochote. Ah, ngoja sasa.
那都是固本培元的药材，
Haya. Dawa hizi. Ah.
多少钱？
Haya.
200两，
Shilingi ngapi? Akamtajia.
千年灵芝是
Hii ni millennium. Ah ah.
加上你
Wewe fara, nimenunua bei ghali alafu wewe nimekwambia tu 2000 na
我今身上没带银两。
mimi sijaja na silver hapa. Wewe hamnaga mkopo hapa.
一名气响，
Wewe vipi wewe? Usiharibu heshima ya Yifeng. Yifeng anaheshimika, alafu unaharibu heshima kama hiyo.
啊，当人
Ah, usijali kuhusiana na hilo. Wewe fara alikuja hapa sasa hivi, hata kuja tena. Yifeng,
你变了，
umebadilika sana tangu umeungana na Juzian Mountain Villa.
加入了，
Yaani sijui umejifunza nini.
下回天正教就会扫。
Yaani bado hutaki hata kuua watu tena kama hiyo sentence. Nakwambia hivi, bado mimi sio member wa Juzian Mountain.
连山金点气，
Na wewe bado hujajua kama mimi ndo yule yule mwizi.
你有了新姑娘，就把扫
Nikajua umejiunga au umepata manzi mpya. Kama wewe manzi mpya?
哪来？
Yuko wapi manzi mpya?
里面。
Ambaye dawa ulizokuwa nataka ni kwa ajili ya nani hizi? Hey, Mungu wangu wewe. Ha? Ah. Ngoja wewe, sikia.
说是这样，
Nimekwambia hivi, mimi hii ndo naipenda. Yule mzee amepigwa sumu.
顺便
Kwa hiyo nataka kumsaidia yule mzee na wala sio habari ya manzi.
不要误。
Umenielewa vibaya.
哦，是这样。
Oh. Kweli?
哎，
Ah, basi sawa, nilijua tunajua, najua.
着不着急走？
Sasa kwa nini usijali kuhusiana na hilo?
干嘛？
请你。
Wewe usijali. Tafadhali kunywa pombe, kunywa pombe. Eh, twende kwani. Njoo. Basi jamaa akampeleka kwa ajili ya kunywa pombe.
上次孔雀翎一
Sasa huku upande pili katika Peacock.
君
也许大军并不是一无是处，
Labda pengine Maharaja alikuwa hataki hayo yote.
做事
Lakini kufanya vitu hivyo ni kuiondoa confidence uliokuwa nayo, na si kawaida.
需要有虚伪了。
大军将勉力而为。
Dajun atafanya hivyo inavyotakiwa.
被发现了，
Basi kila kitu kilikuwa sawa tu.
萧家后人
Kwa kuwa kifo cha Xiao family kiko kawaida, Shila atafanya ile kazi kama jinsi ambavyo mwalimu alivyosema.
都生，
大军内逢迎，
Okun, hiyo sio staili yako ya kuwa chairman namna hiyo.
这些都是肺腑之言，
Kuna vimaneno viko hapa ndani yangu, mimi sijui hata ni lini.
不知何年
没有人庇护而已。
Hajajua lini hata atapata kile alichokuwa anakitaka. Akaambia, lakini kumbuka wewe unajificha nyuma, tena nyuma yangu. Ndio.
家
Akamweleza. Ambia, lakini kule si kuna watu wa mashati?
就
Anaambia ndio, pamoja na kuwa na watu wa mashati kule ni shida.
保护着萧
Labda pengine tumekuwa tukilinda mlima ambao sio sahihi.
贼家族勾
Maana bila hivyo wezi wataendelea kufanya wanavyotaka.
生意能
Na sisi tunafanya cultivation, watu wetu wana nguvu zaidi.
和割路刀。
Akaambia ngoja tukamlete mtu wa Xiao family. Ana upanga wa maalum sana. Anasema ni upanga maalum sana huko Xiao family. Ala. Akaambia ujue moyo wako ni moyo salama.
对你
Na hii pia ni sababu ya kwa nini nakutuma katika mission.
雀灵一役
Baada ya issue ya Peacock Battle, umeonesha upande wa uwezo wako. Kwa baadaye nafikiri kwamba utafanya kila kitu kwa ajili ya kila mmoja, na wewe ndio mtu ambaye tunakutegemea kwa ajili ya baadaye.
中
Ni baada ya hili jambo tu. Kwa hiyo naomba, kwa sababu kama kiongozi sina njia yoyote ya kukupa hongera, sababu wewe ni mtu wa haki ambaye anajua hilo.
会为君似乎不
Maharaja anaonekana ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa.
教主决策。
Basi kiongozi amefanya maamuzi, lazima jambo likamilike. Kiongozi, nakwenda kukamilisha jambo.
上只有几个家
Akaambia basi sawa, tuna undugu sisi, tulikuwa watatu tu, sisi ni familia, nikiwa kama familia yako, usiwaangalie watu wa pembeni, kama usijali.
就可以了，不
Sasa anambia nina zawadi hii hapa. Akampatia ile sumu, naikumbuka ile sumu eh? Anasema hii inaitwa Green Magic Poison. Haraka tu.
必须
Tayari hii ni ya kukamilisha jukumu. Kaambia sawa mheshimiwa. Tunatoka kule upande wa pili tunakuja huku kwenye ship.
Kijijini, kwenye kijiji chao. Ubinti akiwa hapa. Ingia.
打扰你，是，我只是在打理一些花草而已。
Minjie, najaribu kuchukua angalifu mzuri juu ya hizi dawa na maua ambayo yako hapa.
身体的。
Ambaye sikunywa dawa yako pia ili mwili wako ukae sawa. Ambia asante dada.
这些不就是血菩提吗？
Haya ni no blood. Akaambia najua majina yake, lakini sasa mwalimu peke yake ndo anajua kazi yake.
西域的奇花
Maua haya ni ajabu sana, inaitwa no blood flowers.
姐原来你竟然如此了解。
Haya yanatengeneza matunda na yanatengeneza matunda na juice ambayo anasema inaitwa red juice.
别名
Ile juice nyekundu wanatengeneza kupitia hayo.
老师说，
Kwa hiyo hamna shida yoyote, wala usijali, kila kitu kitaenda vizuri.
可是
Sawa, kabla ina shida.
既不能用水，又不能暴露于阳光之下，我真是苦无办法。其实栽种的秘诀只有一，
Basi usijali kuhusiana na jambo lolote.
九，
Mimi na wewe tutakwenda sawa tu, yani tutaenda sambamba.
让它吸收月亮的。
Kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
不过结果之后，必须在2个时辰之内采集，否则便会凋谢。唐姑娘，学多时。
Anaambia Mr. Tang, pia wewe una knowledge sana. Kawaida.
我只是在杂中看见过，不过孰真孰假，我们也得试过。
Hapana. Usijali kuhusiana na kitu chochote kile.
那我们呢？
Akamwambia sawa, tushirikiane kwenye kila jambo ili haya maua yawe maua mazuri, maua ambayo yanaitwa no blood, yawe maua safi.
果实，
Sasa kaonja hii, ambaye pia kuna ambaye una pua nzuri sana.
还真我们船上不是没有药材吗？啊，这个是一大，
Vitu ambavyo kaviweka kwenye dawa, si unajua tena eh?
他有那么好？对啊，他人很好，心里谁要他关心啊？
Na ndio yuko vizuri. Hana shida kabisa. Nani anataka, nani ajali kuhusiana na yeye? Na nani anataka yeye ajali? Jamaa ndo alienda, Yifeng ndo alienda kuchukua.
给你1个月的时间，
Yaani mimi nakupatia mwezi mmoja tu Yifeng. Kajifunze upanga.
15 叫
Mwezi ujao mimi nitakusubiria wewe katika sehemu ya Heaven Church. Kama utanishinda mimi, nitakurudishia mke wako.
输了，
Na kama utanishindwa mimi, acha upanga, acha upanga na mke wako pia sitakupatia. Upanga huu ni upanga wa uongozi kumbe. Bwana Yifeng anaambia ni ghost idea gani kwenye dada mkubwa?
打什么鬼主意呢？
有缘聚贤山庄。
Mimi sasa hivi kuna kitu nafanya. Kiukweli unanipotezea morali.
宋姑娘，
Sungala.
间身
Hivi katika sehemu ngoja kwanza.
实在
你是不是鬼上身了？
Wewe ni mzimu au?
你今天和平时不一样，
Leo kuna tofauti gani? Kaambia nimesema kwamba wewe una wivu. Ai.
不听骗我，
Siwezi kusikiliza wewe kwanza, unachukua advantage kwa mtu.
可能是我不太习惯。
Labda pengine sijazoea kufanya hivyo.
我也不习惯你不打我。
Hata mimi sijakuzoea wewe pia. Yaani usinipige mimi. Vipi sumu yako imeshaondoka? Yaani sumu ambayo ulikuwa nayo. Ambaye kwa sababu najua wewe si mbaya.
是一个善良的。
Wewe ni mtu mwema ndani yako. Una moyo. Akamwambia ah, kumbe lakini wewe sio mwema. Anamwambia yeye sio mwema. Sasa huku katika Ziao family unaambiwa karibu kabisa na Ziao family. Huyu jamaa alituma kikosi kuelekea Ziao family, wakaua familia ya Ziao. Yaani kaua Ziao family karibia wote. Na alipofika hapa anasemaje? Hapa kwenye maji. Angalia jinsi ilivyo. Anaangalia kwenye kisima chenye maji. Anasema hapa kwenye maji hapa weka matone matatu ya hiyo sumu kwenye maji.
低毒液魔毒实在
Green magic poison iwekwe hapa. Akamwambia hongera mheshimiwa.
便以
Yaani uko vizuri kwa kufanya hili mheshimiwa, tutamueleza kuhusiana na kile ambacho amekifanya huku mtaani. Anahesabika kama mtu mwema. Baada hatujamaliza, tunakwenda kuchukua kisu kile kinaitwa the knife of Sei. Binti mtoto wa Ziao huyu hapa. Miss dada nini? Jamaa anavuta jicho, anaangalia kwa mbali, anamuona Miss Ziao ile pale Sei. Katoto fulani bomba kweli kweli, binti mmoja mrembo hatari, mtoto suratil mahbubu. Baba yake na binti alikuwa yuko hapa anatambaa chini. Anaita Ziao iwe baba. Binti akamuona baba yake ambaye ni Mr. Ziao. Binti anaitwa Ziao iwe. Anaambia dogo, Chukua upanga, peleka hii Tobacco Silk, ndio sehemu ya kupeleka upanga. Xiao family ni ya huu upanga. Upanga huu ni ya mtu ambaye wewe utaendana naye. Tutakutana huko mbeleni. Baba usiondoke. Baba usiniache. Wakati wao wanaongea pale, I say jamaa kaishafika. Anaambia mwanangu, atakayeuchukua upanga akaucontrol, huyo ndo atakuwa wishful lung wako. Huyo ndo atakayekuwa wishful lung wako. Yaani huyo ndo mtu wako huyo atakuwa ambaye atakuwa ataweza kuuchukua upanga na akaucontrol. Sasa jamaa yako akavuta upanga ili kumuua huyu binti. Binti kapewa upanga, huo upanga una nguvu za ajabu na ambayo ni kati ya panga hatari mno. Ni kati ya panga ambao hata unaogopeka, yani upanga huu wa Xiao kutoka katika Xiao family unaogopeka sasa. Ni kama leo kila sehemu, kila ukoo, unajua huku Tanzania makoni ya vibuyu, eh? Utatwa na vibuyu wanachezea fisi kweli kweli. Sasa wenzetu walikuwa wanatumia nyupanga ambazo panga zinakuwa zina magic ndani yake. Jamaa akiangalia mtoto mzuri kama huyu, na maana leo binti ndo anauawa. Ubinti leo ndo mwisho wake, wanamuua, wanachukua upanga. Ndo kitu ambacho kilitakiwa kufanyika. Alo, mwamba anaangalia, mbona katoto fulani tu hivi yani soka po yani kaalima kimwana. We, binti anasema hapana. Mwenzake akauawa. Aliuawa ni yule mfanyakazi wake. Yeye bado kashikilia ule upanga na huyu kijakazi anaonekana kusogea ili kumuua. Ngoja. Alo. Mwamba akasogea paka pale. Mtoto huyu alimaki mwana, mtoto mzuri namna hii. Mtoto chembe chembe ya karoti. Sijui kamezima. Mwamba kakaangalia kwa uoga labda kamezima. Kama kajazima huko kanajikonyolea tu. Mwamba akasogeza mikono. Halo. Ambaye ni muda wa kufanya kinywaji. Sadaka inatakiwa itolewe. Huyu anafaa sana kwa ajili ya sadaka. Okay, rere mmoja huyu alipigwa. Mwingine naye akashangaa, mzee hawa kuisha habari yao. Jamaa na filimbi yake moja kinanda, filimbi matata hiyo. Akamchukua ile binti. Sasa kwa upande pili, sema unafanya kitu gani?
来得及。
Mzee kashapata habari tayari. Yaani nashindwa kuifikiria familia zao. Familia zao iko matatani. Xiao Jia.
狼的后人。
Ambaye Xiao Shilang ana upanga, anaambia upanga ndio.
没错，
Huo upanga ndio hatua iliyokuwa inafuata. Unaitwa Heavenly Cultivators. Huu upanga nimeugundua sio siku nyingi.
刀
Watu wanakufa kwa ajili ya hizo panga. Ama fara wenyewe wanachotaka ni panga tu.
没想到一峰也有独到见解。
Sikujua kama Ifeng ana akili namna hii.
独到见解，
Anaambia ni unique opinion hizo.
心魔割路刀又不知所踪。
Xiao Jia, mtoto wa kwanza wa kiume Xiao Jia alikufa miezi 18 iliyopita.
大下
Yaani mwaka mmoja na miezi 6 iliyopita.
说是灭门，却少了一。
Mwaka mmoja na miezi 4 iliyopita nafikiri.
萧南平，
Nani kapotea? Xiao Nanping ndo kapotea.
他刚好不在。
Alafu pia Xiao Nanping hayupo, familia yake yote imeuawa.
割
Kapotea binti tu. Na inaonekana huyo ndo atakuwa na huo upanga, binti ambaye anaitwa Xiao Nanping.
意外，
这么多个药吗？到底哪个是？
Kuna accident inaonekana imetokea. Sasa naye atakuwa mfanya hivi.
不知道。
Sitajua nini, badala mzee ndo atuambie. Mzee unaonaje? Kilichofanyika kimefanyika. Sisi tufanye nini?
去查探。
Tukapeleleze. Unauliza mahindi India sasa.
一峰可以协助他。
Even unaweza kumsaidia dogo? Mzee,
该不会认为我留在这条船上？
wewe ukufikiri kwamba mimi nakaa hapa kwa ajili gani? Ni ile tu au? Lazima nifanye hivyo. Akai hapo kwa ajili ya kula na kulala tu. Unaambiwa bwana akamchukua ile binti akamsaidia. Hajachukua hata ule upanga.
你为什么不杀我？
Kwa nini uniui?
这个问题的答案，
Jibu ni swali. Kwa nini sikuondoka? Yaani swali lako ni jibu langu.
你相当危
Situation yako kwa sasa ni hatari. Mwalimu anachotaka ni wewe upanga.
活口，放开，
Ziao family yote imeuawa.
教主必定生疑。
Sasa kwa ajili ya kufanya kitu lazima uisi.
搜寻我的人，萧棍
Ziao Gal, Wewe ndio tumaini la pekee kwa sasa ambayo unaweza ukatumia nguvu ya Ziao na kubakisha salama vitu vingine.
的希望。透过大难
Ndio, ina maana mpaka atakapozaliwa tena mtoto mwingine ambaye atatoka katika Ziao family ndio anaweza akaongoza upanga. Akaambia kama chochote kimetokea nyumbani kwangu sina la kusema. Labda mimi naweza nikaamini, nikakuamini maneno yako. Akaambia hii statement siwezi kusema kitu chochote kwa sababu tayari kuna jambo serious.
最终赢靠他们，
Kama utaniamini kipindi hiki utakuwa ni lossless.
他们交给
Labda pengine wanaweza wakaichukua hii upanga na ikanipa nafasi ya kulinda. Akaambia kwa nini unataka kunichukua mimi nilinde?
天涯。
Mimi niko katika dunia ambayo maisha na kifo ni kitu cha kawaida. Akaambia kama ni hivyo basi
可惜
hakika ni kwamba mimi nitamlinda binti peke yake kwa siku 3.
姑娘三，我在姑娘
Baada ya hapo nitakaa na wewe siku 3 tu.
你的
Naogopa labda situation yako inaweza ikawa hatari zaidi.
言下之意，
I say, twende tusonge mbele na episode inayofuata. Anaambiwa naogopa labda situation yake itakuwa mbaya ama itakuwa hatari zaidi. Kuna nini tena mpaka situation ikuwe mbaya au hatari zaidi?
Unapenda movie kali zilizotafsiriwa kwa Kiswahili na zenye quality kubwa ya 4K? Ingia YouTube sasa hivi, kisha search Swahili Movie 4K. Utapata action, drama na movie mpya zinazovutia. Usisahau kusubscribe.